Matendo mabaya, maneno mabaya, dharau, kiburi, majivuno, hizo ndizo sababu ambazo zimempelekea Vai kutokwa na machozi katika ndoa yake baada ya kufanya vitu ambavyo aliamini viko sawa. Yeye aliamini ndoa ni elimu, ndoa ni kuwa na pesa, ndoa ni uzuri, ndoa ni kuchapa kazi. Na sasa tunakwenda kutazama ndoa imekuwa ndoano baada ya kuamini katika uwepo wa elimu katika maisha yake na akajisahau kufanya yaliyo mema ndani ya ndoa yake, na sasa majuto yameanza kumkumba baada ya kufanya matendo ambayo hayampendezi Manyanya ambaye ni mme wake. Mpaka sasa tunakwenda kutazama tendo la mwisho ambalo limempelekea Vai kutokwa na machozi kweli kweli baada ya kuamua uamuzi wa kiburi, kwa maana kwamba mume wake amechelewa kurudi saa 3 za usiku. Baada ya kuona amechelewa, anakwenda kufunga mlango na Manyanya anakwenda kulala nje. Sasa baada ya Manyanya kulala nje, anaonekana akirudi nyumbani akiwa amevaa nguo tofauti na zile ambazo alikuwa nazo usiku. Sasa Vai anakwenda kumuuliza Manyanya nguo zile amezitoa wapi, na baadaye sasa Manyanya akiwa kimya, Vai kwa kiburi chake anakwenda kumwambia mume wake akusanye kilicho chake arudi huko huko kwa malaya wake. Sasa hapa kuna kauli ambazo anazizungumza Vai bila kufikiria, kwa sababu cha kwanza, mtu amelala nje. Je, alale nje bila kuwa na ustili wowote? Baadaye Manyanya anaonekana alitoka nje ya nyumba ili kwenda kupata ustili ili aweze kupata hata usingizi wa usiku mmoja, lakini baadaye Vai anakwenda kusahau kwamba alifanya lile tukio bila kujua kwamba linaweza kuwa na madhara, na baadaye sasa tunaona anakwenda kumtupia vilago mume wake. Na Manyanya kutokana na kile ambacho anakijua kutoka kwa Vai, dharau na maneno mabaya, baadaye anakwenda kuchukua nguo bila hata kuongea, na baadaye Vai anaonekana akimsindikiza na maneno mabaya. Sasa haya maneno mabaya ndiyo sababu kubwa ambayo imempelekea Vai kuwa na maisha magumu ya ndoa, kwa sababu yeye anaamini katika uwepo wa uzuri, elimu pamoja na pesa ambazo anazimiliki, kwa sababu tunatazama matendo mengi ambayo aliyafanya huko nyuma na sasa anaendelea kuyafanya. Na sasa tunaona Vai bana, hali imekuwa ngumu katika ndoa yake, huku akitokwa na machozi kwa yale ambayo yanaonekana mpaka sasa. Kwa hiyo moja kwa moja tunajifunza kiburi siku zote si maungwana, kwa sababu unaweza ukafanya kiburi ukijua unajenga, lakini unakwenda kubomoa. Matendo yaliyokuwa mabaya basi yanaweza kukurudia vile vile, kwa sababu tunatazama Manyanya hakuwahi kupata chakula ambacho ni kizuri. Kwa chakula ambacho alikuwa anampikia Manyanya, Vai tunaona hapa alikuwa anampikia mchicha na ugali kila siku. Sasa hapa tunaona kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mpaka kunyimana haki ya tendo la ndoa, kwa sababu alionekana Vai akithamini sana katika swala zima la kazi. Thamani yake alikuwa anaamini ni kazi ndiyo inaweza kujenga ndoa, lakini hata tendo alikwenda kulisahau. Sasa tunakwenda kujifunza kwamba hivi vitu ni vya kujifunza, kwamba dharau, majivuno na kuacha kutenda matendo yaliyo mema, basi unaweza kupoteza ndoa yako. Na sasa tunakwenda kutazama kitu ambacho kipo katika series hii hapa ya Dunia episode ya 45, na tunazidi kujifunza bana, ni kwamba ni tutulie katika ndoa zetu. Na kitu kingine ambacho kipo mpaka sasa, watu wengine wanaonekana kama vile kumtetea Vai kwa sababu ni kama vile Manyanya hajavumilia yale mateso, lakini wale ambao tumeanzia mwanzo tunatazama Manyanya alivumilia sana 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 kwa sababu ya matendo ya Vai. Baadaye anakwenda kubadilika, kwa sababu tunaona hapa bado hata kama Manyanya atakubali kukaa katika level ambayo Vai anahitaji, bado tutaweza kuona matukio mengine, kwa sababu bado ana chembe chembe ya kiburi ndani yake. Tukienda kutazama katika episode hii hapa, Tunaenda kutazama mapenzi ya Mdeme na mke wake. Bwana hawa hapa wamekuwa na mambo kwelikweli. Mdeme pamoja na Irene hawa wamekuwa na mapenzi ya mvutano na wamekuwa katika hali ya kujuana sana. Mdeme bana amempeleka mfanyakazi ili aweze kumsaidia kazi mke wake Irene, lakini sasa mke wake anakwenda kukataa kutokana na kile ambacho kipo ndani ya Mdeme. Mdeme bana anapenda sana kutembea na wanawake ambao wanaingia kufanya kazi katika nyumba yake. Kwa hiyo mke wake anakwenda kumwambia kwamba mimi siwezi kumruhusu huyu mtu aweze kufanya kazi hapa na hatakiwi hata kukaa katika kiti hichi hapa. Basi tunaona hapa Irene anakwenda kugoma na kumwambia kwamba huyu binti mwenyewe ni mzuri hivi, yani baka ananizidi. Anaona kabisa hapa kitu kitakuwa ni kigumu kweli kweli. Kwa hiyo Mdeme bana anabaki tu kutoa macho. Baadaye anakwenda kumwambia Irene kwamba mimi ndiye mwenye maamuzi katika nyumba hii, kwa hiyo mimi nimemleta huyu mfanyakazi. Na baadaye Irene anakwenda kumwambia kwamba mimi ndiye ninayetakiwa kushughulika swala zima la kuleta mfanyakazi ndani ya nyumba, kwa sababu wewe hauhusiki. Mwanamke siku zote ndiye anayefuatilia swala zima la hayo mambo. Kwa tunaona hapa bado hali ni ngumu kweli kweli, mapenzi yao ni ya ajabu ajabu, ndoa yao ni ya ajabu kwa ajabu. Baadaye tunaona Mdeme bana baada ya kuondoka yule mwanamke akamwambia mke wake kwamba una bahati, ungeniletea hii nyama ningeila kweli kweli. Kwa sababu wao bana mapenzi yao ni ya ajabu ajabu, wanapendana hivyo hivyo, wanataniana hivyo hivyo, wanafanyana fitina hivyo hivyo, kwa sababu wote wanaonekana wana usaliti ndani yake. Kwa sababu huyu tunakumbuka Irene aliwahi kutoka na Jordan na sasa yuko na mume wake kama kawaida. Huku sasa kuna kitu cha kujifunza kwa upande wa Mati na Manyanya. Bwana Manyanya alimkuta Mati akizungumza na simu, na simu yenyewe ilikuwa ni simu ya ex wake na Mati. Sasa hapa tunaona Mati akitokwa na macho baada ya Manyanya kuichukulia ile simu katika hali ya ubaya, kwa sababu yeye aliamini yuko sawa katika swala zima la kuwasiliana na ex wake wa zamani. Lakini sasa Manyanya anakwenda kumwambia hili tukio sijalipenda, na huyo ambao unazungumza naye bado unacheka naye na unaonekana ukiwa na furaha, na pia huyo mtu anatambua kodi zako sana kuliko hata mimi ambaye bado sijatambua kodi zako nyingi. Sasa hapo kuna kitu ambacho kinachoendelea. Wewe kama kweli umeamua uachane na huyo mtu, lazima ukae naye mbali, kwa sababu hakuna sababu yoyote ambayo inapelekea wewe uwasiliane naye, kwa sababu hauna biashara naye, hauna mtoto naye. Kwa nini unawasiliana naye? Kwa sababu unapowasiliana naye anaweza kuchombeza swala zima la mahusiano na kukumbushana yale ambayo yamepita. Kwa hiyo tunaona hapa Manyanya anazidi kumsisitiza Mati katika swala hilo, lakini kitu ambacho kipo hapa tujifunze neno msamaha, neno kukaa kimya, neno kuzungumza vile ambavyo vinastahili, lazima utambue katika hali hii hapa. Hapa ndipo Vai anaposhindwa. Tunaona Mati anakwenda kumkumbatia Manyanya baada ya kuinuka wakati akitaka kutoka, lakini Manyanya anakwenda kupozeshwa ile jazba baada ya Mati kumkumbatia na kumwambia naomba unisamehe. Hapa kuna neno nisamehe. Baadaye anakwenda kukaa kimya na kumsikiliza mume wake au mwanaume wake anazungumza nini, kwa sababu hapo yuko katika tempa ya juu, kwa sababu maamuzi ya mwanaume hapo, baada ya hapo mkianza kubishana, basi inaweza kuwa hatari zaidi. Kama ingekuwa ni Vai hapa moto ungekwenda kuwaka, kwa sababu wote wangejibizana, lakini Mati amekwenda kucheza ile kile kitu kinachostahili. Kama mwanamke lazima uweze kusema nisamehe, kwa sababu wote huwa tunasameana, hata wanaume nao wanastahili kusema neno nisamee. Kwa hiyo tunaona hapa Mati amekwenda kutufundisha swala zima la kutambua nyakati za kuzungumza na mwenzi wako, kwamba kama atakuwa katika hali ya sintofahamu, basi wewe unaweza kujishusha kama mwanamke na mambo yakasonga. Huku bana katika eneo zima la Mudi na Cindy, huku bado hali ni ngumu kweli kweli. Mudi amekuwa na hali ambayo ya sintofahamu kwa upande wa Cindy, na sasa amekwenda kuchukua godoro na gesi ya ndani, Ameenda kuweka bondi ili aweze kupata pesa, na pesa amempelekea Bitausi kwa lengo kubwa la yeye kupata mtaji wa biashara yake ambayo anaiwaza. Sasa Cindy anajiuliza kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na Mudi. Kwa baadaye sasa anakwenda kujilaumu kwa kile kitu ambacho kinachoendelea katika maisha yake, kwa sababu Mudi ndio chanzo kikubwa cha yeye kumrudisha nyuma. Sasa hapa tunakwenda kutazama Mudi anapanga mahesabu ya pesa. Baadaye mke wake ana Sara anamwambia pesa ziko wapi sasa hizo. Baadaye anakwenda kumwambia mimi hapa nina 1000 peke yake, pesa zote zipo kwa Bitausi. Sasa hapa tunaona Mudi anakwenda kugusa tena moyo wa Cindy, na Cindy anakwenda kumwambia kwamba mimi naona kabisa hali imekuwa ngumu sana, hivi ikitokea mimi nimeomba taraka yangu wewe si utahangaika sana? Anakwenda kuzungumza hivyo ni kama vile tayari yuko katika eneo la hatari, kwa maana kwamba yuko tayari hata kuvunja ndoa yake, kwa sababu Cindy anaona kabisa hali imekuwa ngumu, na kama penzi lao litaendelea hivi, basi tunaweza tukaona Cindy anakwenda kuomba taraka, kwa sababu tayari Mudi amefanya mambo mabaya sana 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 katika maisha ya Cindy. Na sisi hapa tunaendelea kukupa review za nguvu kama ilivyo kawaida yetu sisi. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata update zote. Sisi tunakuletea kile ambacho kipo ndani ya series, kwa maana kwamba ujumbe wa siku na ujumbe wa series kwa siku nzima ya episode hiyo husika, basi sisi hapo tutakupa ujumbe kama ilivyo kawaida yetu. Karibu sana na asante.